Na hii ugonjwa wa HIV haijiandiki kwa forehead ya mtu yoyote ya kwamba mimi niko na HIV. Na ndio tuko hapa siku ya leo kuongea na sisi watu wa Western. The statistics, scientists watawaambia figures don't lie. Zimeonyesha ukweli ya kwamba huku Western tuko na shida. Haswa hii constituency ya Kanduyi. Mheshimiwa, please lead from the front. Tupigane na mambo ya HIV. Tutafute technology ile mtu anaweza ekewa mahali so that ukienda kwa mtoto teenager, kengele inagongwa mahali inajulikana ni wewe. Ukipatikana umeenda kwa teenager mahali inafanya titi, unajulikana ni wewe. Na hiyo kazi itakuwa rahisi hata kwa chiefs na kwa viongozi wengine, ili tuweze kujua ni nani hawa wanadhulumu watoto. Ukiona ile pesa tunatumia kwa nchi hii kushughulikia mambo ya HIV, hiyo ni pesa ambayo inaweza jenga cancer center kwa kila county. So if we bring down the cases of HIV, we shall have resources to take care of the rest of the health system. Na wamama, ukipatikana uko na HIV na ujikute uko na ujauzito, tafadhali meza dawa ndio ukipata mtoto asiwe na hiyo ugonjwa.
Mambo ya gender-based violence, which is another one. Bungoma, we are at 62%. The national average is 34%. So you can see again, Bungoma, we are very high. We must reverse all these things are things that are not making us proud. Kwa mambo ya HIV, again, our prevalence is at 2.3%. Adults are 27,458, and those below between 0 and 14 years are at 1,772.
Na nafikiri tutaendelea zaidi katika ile safari ya kupigana na yale majanga matatu ya teenage pregnancy. Sisi kama Wanakanduyi na mimi nikiwa kama mbunge wao, ninasema ya kwamba mwaka ujao wakikuja kufanya statistics hawatakuta sisi watu wa Kanduyi tena tukiongoza katika teenage pregnancies, na tuna declare vita against teenage pregnancies siku ya leo.
Mambo ya gender based violence iko juu sana. Mambo ya early pregnancy hapa Bungoma iko juu, na pia Kakamega inaenda sambamba, iko juu kabisa.